أخلاق النبي، أخلاق النبي، أخلاق النبي.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuril fahm wa tuwdih lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'd, uhayyikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Akhlaq Nabii, kipindi ambacho kinarushwa na BBS Media, na leo hii mtakuwa nami Ustadhi Shaabani Gegeju tukizungumzia tafakuri mbalimbali za maisha yetu kama Waislamu. Na leo hii tutakuwa na mada inayosema umuhimu wa kutafakari kabla ya kuzungumza na kutenda. Hivyo twende sambamba tuweze kujua nini faida za kutafakari kabla ya kuzungumza, kabla ya kutenda. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, mmoja katika wana wa chuoni ana maneno mazuri sana, amesema: ma talat fikratul mar'i illa fahima wama fahima almar'u qat illa alima wama alima almar'u qat illa amila. Bwana mkubwa huyu anatufundisha maneno ya kwamba ma talat fikratul mar'u qat mar'i qat, hazijawahi kutawilika kurefuka fikra za mtu kamwe. Yani hajawaipo mtu kukaa na kutafakari jambo kwa kina, isipokuwa jambo hilo atalifahamu vyema. Lakini na hajafahamu mtu jambo isipokuwa atalijua vizuri, na hajalijua vizuri mtu jambo isipokuwa atatenda lililokuwa sahihi. Manake hapa tunapata mafundisho ya kwamba matendo yetu binadamu msingi wake, asili yake ni kufikiria. Unapotaka kufanya jambo, kwanza hilo jambo litafakari, jambo hilo lifikirie vizuri, kwa sababu ukilifikiria vizuri utafahamu iko unachotaka kukitenda, utafahamu iko unachotaka kukisema. Na ukikifahamu iko unachotaka kukitenda, utakijua vizuri namna gani ukitende, namna gani ukiendee, namna gani ukitamke, namna gani ukizungumze. Na ukiweza kujua vizuri, manake utatenda kilichokuwa sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba utakapotaka kulifanya jambo, basi jambo hilo kwanza lizingatie mwisho wake. Lizingatie mwisho wake, kwa maana ya kwamba likiwa jambo hilo mwisho wake lina kheri, lifanye, na ikiwa jambo hilo mwisho wake lina shari, liache.
Sasa hapa mafundisho tunayotaka tunayopata katika mambo yetu ya kila siku yote, inatupasa tuwe tunafikiria, tuwe tunatafakari. Maneno haya nataka kuyazungumza yatafakari mara mbili, kwamba neno hili ninalotaka kulisema lina faida gani, nalisema wapi, namwambia nani, na nini matokeo yake. Kwa sababu likulli maqamin maqal, kila sehemu kuna maneno yake. Lakini vile vile walikulli maqalin maqam, na kila maneno yana sehemu yake. Kila maneno yana sehemu yake na kila sehemu ina maneno yake. Yako maneno mengine ni mazuri sana sana kuyaongea maskani, mmekaa maskani mkaongea mazuri sana, lakini maneno hayo hayafai kwenda kuyasema na mkeo, kuyapeleka kwa mke wako. Na yako maneno unaongea na mke wako usiku katika ibada ya usiku ni maneno mazuri sana, lakini kwa eneo hilo hayafai maneno hayo. Sasa yale uliokuwa unaongea na mke wako usiku katika ile ibada ya usiku ukayaleta mtaani, ukayaleta katika kijiwe, ukayapeleka kazini, haifai. Kwa tutafakari maneno haya tunataka kuyazungumza, nasema kwa faida ya nani na nini matokeo yake. Wenye hekima nasema fakiru qabla an tatakallama kai la tufakkira fima takallamta. Tafakari kwanza kabla hujazungumza. Kwa nini? Ili usije kutafakari kwa yale uliyoyazungumza, kwa sababu bilisanika tartaqi wa bilisanika tuhtaram wa bilisanika tatruku atharan la yunsa. Kwa kupitia ulimi wako utakwea, utapanda daraja, utakuwa mtukufu. Kwa kupitia ulimi wako utaheshimika, lakini kwa ulimi huo huo unaweza ukaacha athari isiyosahaulika. Sasa ni athari gani utakayoiacha? Ukiacha athari nzuri, alhamdulillah, lakini ukiacha athari mbaya, manake itakutesa, itatesa vizazi na wewe itaendelea kukutesa. Fakiru kabla an tatakallama, tutafakarini sana kabla hatujazungumza. Lakini si kuzungumza pekee, tutafakari kabla hata hatujatenda. Yaqulu al-Maula tabaraka wa taala, in jaakum fasiqun binabai fatabayyanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba akikujieni fasikh na habari, basi msikurupuke kwanza kuzifanyia kazi, kwanza zitafakarini, kwanza zichunguzeni. Na jamalul aqli bil fikri, uzuri wa akili ni kwa kutafakari. Tutazipima akili zako uzuri wake. Je, umetafakari ule ukubwa wa kutafakari mambo yako? Sasa watukufu wa kipindi hiki cha Akhlaqun Nabii, kabla hujaanza kuanza kuzungumza maneno ambayo maneno hayo yanawezekana yakaenda kumharibia mwenzio kibarua chake kwa bosi, mfanyakazi mwenzio unakwenda kumtafutia maneno kwa bosi, unajua maneno haya kabisa nikizungumza yatapelekea ndugu yangu kufukuzwa kazi au kusimamishwa. Yatafakari mara mbili, chukua muda tafakari. Lakini tafakari kwa sababu huyu ninayekwenda kumfanyia jambo hili, inawezekana haya maneno yangu yakaacha athari yeye kuondolewa kazini. Ikiwa ataondolewa kazini, huyu ndugu yangu ana familia, anao watoto anasoma, ndugu yangu huyu ana heshima, lakini ndugu yangu huyu pengine wazazi wake wanamtegemea yeye, na hii kazi ndiyo inaendesha familia yake. Nitakapokwenda kuyazungumza maneno haya mbele ya bosi, alafu bosi akachukua jukumu ya kumfukuza kazi au kumsimamisha kwa yale maneno yangu, unatafakari mara mbili kuwa huyu ndugu yangu ataishi vipi na familia yake ikiwa mimi ndiyo chanzo cha yeye kuondoa kazini, ambayo kazi ambayo yeye ilikuwa inamuingizia riziki ya kujikimu yeye na familia yake. Lakini hata wewe mwenye tabia Ya kwenda kuchafua watu, kuvuruga watu heshima zao.
أخلاق النبي.
Hilo jambo la kuchafua heshima za watu, umetafakari mara mbili kwamba huyu ninayekwenda kumchafua ni baba wa familia, huyu ninayekwenda kumchafua ni kiongozi wa jamii, huyu ninayekwenda kumchafua ni mtu ambaye ametengeneza heshima yake kwa muda gani? Haya maneno ninayoyasema inawezekana ni mazuri sana kwa upande wangu, kwa maslahi yangu, lakini mwisho wake umetafakari kwamba ninamwambia nani na kwa faida ya nani, na hao nitakaowaambia, je, ikitokea huyu ninayemchafua nimevuruga heshima yake, nimevuruga cheo chake, nimevuruga ile kile alichokipanga alichokitengeneza kwa muda mrefu, nini maslahi yangu nitakayopata? Inawezekana umesema maneno hayo kwa kuwa wewe umeamua kujifurahisha, lakini umechunguza mara mbili kwamba haya nao yasema vipi huyu ninayekwenda kuyasema maneno dhidi yake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na hata wakati hatujaanza kutenda lazima tutafakari matendo yetu, na kutafakari ni kwa watu wenye akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Wenye akili peke yao ndio wanaweza kutafakari. Wewe kabla hujachukua maamuzi lazima utafakari. Na hapa ndugu zangu watukufu, tuweze kuambizana yaliyo sahihi kwamba watu wanatengeneza heshima zao kwa muda mrefu sana, wanatengeneza utu wao kwa muda mrefu sana. Ikiwa wewe hulioni hilo ukaenda ukavuruga heshima ya mtu, basi ujue umeingia katika madhambi makubwa. Mtume Muhammad aliwahi kuhusia, hakika damu zenu na heshima zenu ni haramu. Ni haramu mtu kuchafua heshima ya mwenzie. Yako mambo ambayo unaweza ukayaendea kwa busara, ukayaendea kwa utaratibu na ukapata suluhu pasina kuchafua heshima ya mtu. Wewe kiongozi unayeongoza, basi tafakari kwa wale unaoongoza kabla hujachukua maamuzi. Inawezekana ukaletewa taarifa ambayo kushinda kwa kutafakari ukaenda ukatoa maamuzi ambayo yakaleta uharibifu. Lakini wewe unayeongozwa vile vile ya kupasa kuwa na tafakuri nzuri juu ya yule kiongozi wako. Usikurupuke na kwenda kumchafua kiongozi wako. Inawezekana kwa taarifa hiyo aidha ni ya uongo au taarifa ya kutengenezwa ikapelekea ukaenda kumchafua kiongozi, ukaenda kumchafua baba wa mtu. Inawezekana wewe hakuhusu sana, lakini ni baba wa familia. Kuna watu wanamuheshimu, kuna watu wanampenda, kuna watu wao ndio dira yao. Sasa tafakari kabla hujazungumza, tafakari kabla hujatenda, ili usije kutafakari kwa yale uliyozungumza. Kwa sababu ulimi, ndugu zangu, ni kiumbe kidogo, ni kiungo kidogo sana, lakini ulimi unaweza ukaacha athari isiyosahaulika. Na chagua, fanya uteuzi mzuri wa maneno yako, kwa sababu baadhi ya maneno yanaishi hayasahauliki. Sasa ni maneno gani ambayo hayasahauliki? Inawezekana umeacha maneno mazuri. Wako watu wameacha maneno mazuri yanaishi mpaka leo, watu wanayapenda kuyasikiliza. Kuna watu wameacha kwa athari nzuri kwa ulimi wao, mpaka leo watu wameandika vitabu vyao kwa athari yao, wanasoma vitabu vyao, wanasikiliza rejea zao. Lakini wewe uliyekwenda kuacha athari mbaya, utaendelea kuutesa ulimwengu, utaendelea kuitesa jamii kwa kukosa kwako kufikiria. Wako watu wametenda matendo Leo hii wanajuta kwa yale waliyoyatenda pasina kufikiria, yani wanafikiria wale walioyasema bila kuyafikiria. Inapotujia habari tusikurupuke kutoa maamuzi, kwa sababu ma talat fikratul mar qat illa fahima, ma talat fikratul mar'i qat illa fahima, hazijawahi kurefuka fikra za mtu kutafakari jambo isipokuwa mtu jambo hilo atalifahamu, na hajawahi kufahamu mtu jambo isipokuwa jambo hilo atalijua, na hajawahi kulijua mtu jambo isipokuwa jambo hilo atalitenda vizuri. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tusiwe na tabia ya kukurupuka. Jamii yetu inatutegemea sisi viongozi na tunaoongozwa. Kwa hiyo viongozi, tunapotoa maamuzi tuhakikishe maamuzi haya tumeyatafakari mara mbili. Utaletewa wewe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ameweza kuja mtu akwambie tu habari za uongo, au mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na kadhalika. Basi wewe kama kiongozi ya kupasa hizo habari uzifikirie kwanza kabla hujaingia kwenda kuzitolea maamuzi. Lakini wewe pia unayeongozwa, jitahidi kuwa ni mwenye kutafakari, kwa sababu kutafakari ndiyo msingi, ndiyo asili ya kutenda yaliyokuwa mazuri. Na tunapokwenda kufanya maamuzi, tujikite sana maamuzi haya kuangalia heshima za watu. Ndugu zangu wa kipindi hiki pendwa cha Akhlaqun Nabii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ametufundisha, idha aradta an taf'ala amra fatadabbara aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo basi jambo hilo liangalie mwisho wake. Likiwa jambo hilo lenye kheri ndani yake lifanye, na likiwa jambo hilo lina shari ndani yake liache. Na hapa tunakutana na kadhia. Sasa hivi kuna watu wameibuka na kutuchafulia viongozi wetu ambao sisi tunawapenda. Basi tunapokwenda kuchukua maamuzi kwa hao viongozi, ni waombe wenye mamlaka watafakari kabla ya kuanza kuchukua petroli kwenda kuitia kwenye moto, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi ya kwenda kusovu jambo, kumbe ndio unakwenda kutibua, kwenda kuliharibu.
أخلاق النبي.
Tunapofanya mambo yetu, turudi katika kitabu cha Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie ni namna gani Mtume Muhammad ametufundisha kwenda kutoa maamuzi yetu, kwenda kuendea mambo mbalimbali, na Qur'ani vile vile nayo imetuelekeza namna gani tunayoendea mambo. Tusiwe tunaamua mambo kwa kupitia mitandao. Leo hii kila mtu akifuata mtandao, basi dunia itakuwa salama. Tuamue mambo kwa kutumia Qur'ani, tuamue mambo kwa kutumia hadithi. Na sisi Waislamu tunao mwongozo uliokuwa mzuri Mtume wetu ametuachia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Namna gani Mtume alikuwa akiendea mambo mbalimbali, kwa sababu kama wewe ni kiongozi, basi Mtume alikuwa kiongozi. Kama wewe ni mfanya biashara, Mtume alikuwa mfanya biashara. Kama wewe ni mwajiliwa, Mtume naye alikuwa mwajiliwa. Kama wewe ni baba, Mtume alikuwa ni baba. Hakuna sehemu Mtume ambapo hajagusa. Kwa hiyo sisi ni kazi yetu tu kurejea kwa Mtume na kuangalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tukifanya maamuzi sasa kwa kupitia mitandao tu, kila jambo la kwenye mtandao na sisi tunachukua tunakwenda kutolea maamuzi, tutafanya uharibifu mkubwa, kwa sababu mitandao wakati mwingine imeletwa kutusaidia, lakini mitandao hii ina sehemu kubwa ya kuiangamiza jamii. Sasa na sisi au viongozi wetu wenye mamlaka, fanyeni maamuzi sahihi kwa kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia Qur'ani, kupitia kauli za wanawachuoni, namna gani watu wanaamua mambo yao. Tusifanye maamuzi kwa kupitia mitandao. Hapa inawezekana kuna mtu ana chuki tu, Ameandaa chuki yake na mtu akaamua kutoka nayo. Tusipokuwa makini, basi tutaweza kumalizana. Tusipokuwa makini, tutafukuzana fukuzana, mwisho wa siku tutachafua dini yetu, tutachafua taasisi zetu, tutachafua jamii yetu. Lazima yanapotujia mambo tuwe na ukubwa wa kutafakari. Kutafakari ni kwa watu wenye akili, na Waislamu sisi ndio hasa tumesifika kwa kuwa na akili. Haifai sisi mambo yetu kuyaamua kupitia vyombo vya habari. Hayo sio mafundisho yetu. Na kukosea katika jamii kwa binadamu ni jambo ambalo halikwepeki. Sote tutakosea, hakuna aliyekamilika, kwa sababu kukamilika kwa binadamu ni yale mapungufu yake. Lakini si sisi tu, wako watu wa dini nyingine wao pia wanakosea. Lakini kwanza Waislamu tuwe tuna tabia ya kuamiana, kuhurumiana. Linapomkuta mwenzio jambo kubwa, basi tunapasa sisi kwanza kumuami kwanza, halafu ndio tafakari cha kufanya. Miezi au miaka kadhaa nyuma yalivuja mambo mbalimbali hapa. Baadhi ya watu maarufu kabisa zilivuja klipu na kadhalika, lakini watu wake ndio walisimama mstari wa mbele na kuanza kutetea kwamba huyu siye. Watu wake ndio walisimama mstari wa mbele kutetea kwamba huyu siye, na ni watu maarufu. Na klipu zilivuja ni klipu za ajabu, za ovyo. Sasa angalia, waliomtetea lile jambo wakasimama naye, matokeo yake yule bwana akabaki salama, heshima yake ikaendelea kuwepo. Lakini hata juzi hapa, sio muda mrefu sana, wako watu wa dini nyingine ambao wao waliamua kwenda kumshtaki kiongozi wao, katibu wao, lakini walisimama wenzao wakasema hawa si hatuwatambui, hawa sio wenzetu. Na sisi Waislamu hasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum, ni watu wa kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Inawezekanaje jambo linapomfika Muislamu mwenzetu, sisi Waislamu hatui wa mwanzo kumlinda Muislamu mwenzetu, badala yake tunakuwa wa mwanzo kuanza kumwangamiza Muislamu mwenzetu. Tutawaangamiza wangapi? Kwa sababu makosa ni sehemu ya maumbile ya binadamu, hatuwezi kuishi aliyekuwa tumekamilika. Mtoto wako anapokosea unatakiwa umwadhibu, lakini amekosea wapi? Kabla hujakwenda kumwadhibu, yako mambo unaweza wewe kama mzazi ukakaa mbele yake kwenda kumlinda, alafu baadaye ukakaa naye, mwanangu, ulikosea hapa, ulikosea hapa, ulikosea hapa, ulikosea hapa, na yeye atajua kama kweli baba alinitetea, lakini nimekosea kweli. Sasa wakati Muislamu mwenzetu anapokutwa na wakati mgumu, na wewe ukatoka kama Muislamu ukaenda ukachochea, yani lile jambo lionekane kuwa ni kubwa zaidi, tutakuwa hatujatumia vizuri fikra zetu, hatujatumia vizuri mafundisho ya mtume wetu. Waislamu ni watu wa kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza tuteteane, tuamiane kwamba hili jambo tunajua namna gani ya kulihendo, kabla hatujakurupuka na vyombo vya habari, hatujakurupuka na makamera, hatujakurupuka na mitandao. Tunayo nafasi sisi ya kukaa wenyewe kwa wenyewe tukaelezana, kwa sababu bado liko ndani kwetu, na huyu ni inawezekana akawa ni kiongozi wa msikiti, inawezekana akawa ni kiongozi wa taasisi. Tunaweza kukaa naye tukaongea naye tukazungumza naye
أخلاق النبي.
kabla hatujakimbilia katika mitandao. Kukimbilia kwenye mitandao ni kwenda kuchukua petroli na kuimwaga katika moto. Tunakuwa hatujamsaidia kipindi hiki ambacho inawezekana wenzetu amepatwa na tatizo linahitaji sana msaada wetu sisi wenzie.
Sisi ndio watu wa kwenda kumuami na kwenda kukaa nyuma yake, kumprizi kwamba bwana tulia, jambo litapita. Lakini tunapotoka sasa na vyombo vya habari tunakwenda kuchochea, tunaumiza watu, kwa sababu kila mtu, hakuna anayependwa na watu wote. Inawezekana kuna wachache wanaomchukia, lakini vile vile hakuna anayechukiwa na watu wote. Inawezekana wengi wanamchukia, kuna wachache wanaompenda. Hata hao wachache nao wana nafasi ya kuthaminiwa heshima zao, kwa sababu ni mtu wao wanampenda, ni kiongozi wao. Sasa tunapokwenda kuchafua viongozi wetu hawa, wengine sisi ni walezi wetu, sawa, wengine sisi ni mashehe zetu, wengine hawa sisi ni baba zetu, lakini sisi ni vipenzi vyao. Tutapokuwa na haya mambo ya kuwachafua lakini tukashindwa kuwaami, kimsingi hili jambo tutakuwa hatujafuata mafundisho ya Mtume Muhammad kisawasawa. Linapotujia jambo kama Waislamu, kwanza tustiriane. Mtume anatuambia man satara almuslima satara Allahu yawm alqiyama, mwenye kumsitiri Muislamu Mwenyezi Mungu naye atamsitiri siku ya Kiyama. Haiwezekani Muislamu mwenzio, ndugu yako, unamuona ameharibikiwa, ukaacha kumsaidia, alafu ukakaa ukasema unampenda. Msitiri Muislamu mwenzio, msaidie kwanza katika hilo, alafu Mwenyezi Mungu anaweza kusitiri. Hapo tutakuwa tumefuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusifanye maamuzi kwa kukurupuka, kwa sababu sisi ni Waislamu na Waislamu tumeambiwa tunafanya mambo kwa kutafakari, kwa kuangalia mwisho wake. Mwisho wake jambo hilo liko vipi? Ninapokwenda kutoa maamuzi katika hili, je, maamuzi haya watu watayapokeaje? Tuyaache maamuzi ya kisiasa, kwa sababu wanasiasa wao wabaki kisiasa, sawa, lakini sisi Uislamu tuna mwongozo wetu kamili, namna ya kuwaweka viongozi na namna ya kuwaondoa viongozi. Viongozi tusiwaweke mitandaoni wala tusiwaondoe mitandaoni.
أخلاق النبي.
Kama kuna wakati tunataka tumuondoe kiongozi, basi tuangalie na heshima yake, tuangalie na utu wake, isipelekee ule uongozi wake baadaye ukaja kuwa ni majuto kwake. Kwa nini nilikuwa kiongozi? Kwa nini nilikuwa kiongozi? Hapana, tunapotaka kuwaweka viongozi, basi viongozi hawa namna gani ya kuwaweka Mtume amefundisha, na namna gani ya kuondoa Mtume pia amefundisha. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mada yetu ilikuwa tunazungumzia umuhimu wa kutafakari kabla ya kuzungumza na kabla ya kutenda. Fakiru kabla an tatakallama, tafakari kwanza, fikiria kabla hujazungumza. Kaila tufakira fima takallamta, ili usije kufikiri kwa yale uliyozungumza. Wako watu leo hii wamezungumza maneno, sasa hivi wanatafakari kwa yale waliyozungumza bila kutafakari, kwa sababu ulimi wako unaweza kukunyanyua, ulimi wako unaweza kukupa heshima, lakini ulimi wako unaweza kuacha athari isiyosahaulika. Sasa unapokuja hadharani ukatamka maneno, maneno yao yaangalie, kabla sijaweza kwenda kuyasema maneno haya na kwenda kuyasema maneno haya kwa nani, wakati gani, muda gani, namwambia nani na maslahi ya nani. Kwa sababu yako maneno mengine ni mazuri kwa maslahi yako, lakini ni mabaya kwa maslahi ya umma. Unaweza ulimi wako ukaacha athari mbaya isiyosahaulika kamwe. Yako mambo yamefanyika mpaka leo hii kumbukumbu mtu hawezi kuisahau kwa madhara ya ulimi tu. Lakini yako mambo yamefanyika mpaka leo hii watu wanapenda kuyafuatilia na kwa sababu yasemwa na ulimi. Ulimi wako huo unaweza ukaacha athari isiyosahaulika. Fanya uteuzi mzuri wa maneno yako, kwa sababu baadhi ya maneno hayasahauliki kamwe. Ndugu zangu watukufu, niwaombe na nichukue fursa hii, tunapokwenda kusema maneno yetu tuangalie hayo maneno tunayosema ni maneno ya sampuli gani.
أخلاق النبي.
Watukufu ndugu zangu Waislamu, na huo ndio ilikuwa na saa zangu kwa leo kupitia kipindi hiki cha Akhlaq Nabii. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wengi wa kutafakari, kwa sababu kutafakari Ni kwa watu wenye akili. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أخلاق النبي. أخلاق النبي. أخلاق النبي.